Mese. Mbona kila ukiniangalia angalia usoni unaniogopa? Alafu hizo itikadi za kwamba wewe uniogope, mimi natengeneza maisha mazuri kwako, umenielewa? Alafu kitu kingine, hii inakujengea kwamba wajue kwamba Mese ana Taita wa Kiaya ndo kaka yake. Nimesoma. Mtoto wa kike nimemsomesha. Si umenielewa? Kwa na kulinda kukupa mipaka mizuri mizuri ambayo utaiweka vizuri. Umenielewa? Ukitoka hapa una ajira yako mdogo wangu. Usiwe unaniogopa hivyo. Maswala kama nakuja hapa unaogopa kama umeona simba, hapana. Umemuona kaka yako ambaye anakupenda. Mimi na wewe tupo wawili tu, tumezaliwa wawili. Mzazi kafa, baba kafa, mama kafa, tumebaki mimi na wewe. Haya, wakukuchunga wewe ni nani? Ni mimi mwenyewe. Na ndio maana niko hivi. Si umenielewa? Kwa hiyo ukiniona tabasamu, jua bro kaja. Umenielewa mdogo wangu? Sasa kuna kitu kimoja. Sikia, mimi kule nyumbani nimepika. Umenielewa? Sasa nimeona nisibebe chakula watu wakija wakaona kwamba vipi vipi imekuwaje imeendaenda vipi wakati huyu ana mdogo wake asipike anapika mwanaume mpaka na nani. Lakini ni kwa sababu ya upendo wangu. Umenielewa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nachokuomba hapa, kama kawaida yangu natema mate chini. Kachukue chakula nyumbani, mguu mosi mguu pili, rudi dukani hapa uje ulie hapa na kuona macho tu macho tunaonana. Umenielewa? Haya. Vipi? Umeuza nini huko?
Sijauza kitu.
Mdogo wangu mbona kama una gundu? Yaani toka muda ule mpaka sasa hivi hujauza chochote. Sasa iko hivi, umenielewa? Sasa umeelewa? Umeelewa nilichokuambia? Niangalie usoni. Alafu nikiwa naongea wewe unaniangalia usoni. Umenielewa? Haya, dakika moja. Ondoka. Umebadilisha password. Wewe. Mtoto huyu. Mtoto mdogo. Hapa lazima nimnyoshe. Na vijana wa mtaani ukiwachekea chekea inaonekana.
Mdogo wangu chunga sana tamaa mbaya. Chunga sana wanaume wabaya wabaya sana. Pale wakipata wanachotaka.
Jamaa mwenyewe muda wote ananipigia. Bwana vipi?
Salama, karibu sana Sheikh Juma.
Bwana, nisichukue muda au nisile muda wako.
Ndio.
Kwa sababu segment iliyoleta hapa ni protocol za kikazi.
Ndio.
Bwana, kuna jamaa wawili hao wako Dubai. Mmoja anaitwa Maresh, mwingine anaitwa Kadesh. Hao jamaa ni mapacha. Katika uzao wao, familia yao walipatikana wawili, lakini mmoja alizaliwa asubuhi, mmoja jioni. Ila ni mapacha ambao hawafanani. Sasa katika hizo segment wao wanataka wasichana wanaotoka Mashariki ya Kati, yani South Africa, Tanzania.
Hem, subiri kwanza. Ujue Bwana Juma, movies zinakuharibu. Umenielewa? Hebu elezea vizuri. Hiyo ni story ya movie au kuna kitu ambacho nataka tukiongee?
Katika hao watu wawili Kadesh na Madesh, hao watu wanatafuta wadada wa kazi, yani beki tatu. Sasa katika ukanda huu wa Gaza, yani East Africa Mashariki wote, kazi nimepewa mimi nitafute wadada ambao wanahimili kazi za ndani niwapeleke. Sasa mimi katika mtaa wangu nimechunguza nikaona mwanamke au msichana aliyefundwa anayejua kucheza na vyombo, kucheza na bakuli zisivunjike. Unajua Uarabuni unaweza ukakatwa dola 10 kwa sababu umevunja sahani ya udongo. Sasa dada yako nikimwangalia yule au mdogo wako anaweza kwenda kufanya hiyo kazi.
Ngoja kidogo. Ujue naona kama unakosa pointi za kuzungumza. Na labda kama unajisaulisha, hii ni familia ya Kiaya. Yaani katika mtaa kutoka kule kwenda hadi hivi, ukisikia Taita wa Kiaya ndo mimi hapa. Kwanza labda Bwana Juma nikwambie kitu, sisi hatufanyi kazi ili mradi tumefanya. Umenielewa? Mimi nimesomea nchi tofauti tofauti. Nimesomea nchi hizo, nimetoka hapa, nimepanda ndege, nimeenda kutafuta vyeti vyangu huko, PhD imelala hapa. Na sikutaka kufanya kazi Tanzania kwa sababu ajira za Tanzania siwezi kutumia ajira yangu kwa mshahara wa laki tatu. Nijue hilo. Nikaona ni vyema zaidi nimchukue mdogo wangu na mimi nimsomeshe, umenielewa? Alafu tukae hapa wote tujue cha kufanya ni kipi. Sasa leo wewe unavyokuja hapa unaniambia kwamba mdogo wangu akaoshe vyombo Dubai. Una akili?
Kwa mwezi mmoja kazi za ndani Dubai milioni 17. Hapo hajaumwa. Ukiumwa unalipwa, ukibleed unalipwa, ukienda siku zako unalipwa, ukiingia mwezini unalipwa. Yaani unalipwa kila ukijukwaa, kila ukicheua.
Umekula chakula pilipili umebeua unalipwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi ninavyompa mdogo wako hiyo ni necessary offer. Yaani ni segment sex offer. Yaani nakupa offer ambayo mdogo wako hata kaa kaisahau. Sasa unapokuanza unasema si uwe ni Mdubai, si umesoma, si uwe ni Muhaya mzee. Hapa tuongelee swala la maji mzee. Nikikwambia Muhaya na maana ujisifie kwenye kitendo cha maji, chemchemu. Sababu wewe kumbuka mtu anaenda Uarabuni analipwa milioni 17. Yaani hapo
Subiri kidogo. Unaona, subiri kidogo, na nimekuwa nazungumza vitu vya hela. Milioni ngapi?
Milioni 17 kwa mwezi.
Aya, wanahitaji vyeti huko.
Vyeti vya nini?
Sasa hapo kidogo labda niulize watu wasije wakasikia mambo ya vyombo. Unajua haya mambo basi kuzungumza kwa nguvu nguvu kidogo. Mimi kama brother napata shilingi ngapi?
Sasa hapo wewe ndio utakavyowapangia kwamba mshahara uingie udeposit kwako au mshahara udeposit kwenye account, kwa sababu wale wanahitaji account ya benki. Kule mtu inabidi uende na account yako ya benki. Kwa hiyo utachagua either uweke ya kwako au ya mdogo wako. Kwa sababu wewe ni msomi, ni mtu wa Mwanza, sijui haya ni wa Kigoma, mnajua wenyewe.
Ndio.
Unajua utaweka benki ya nani.
Okay.
Lakini mimi hapa nimekuja hapa kwa sababu muda unaenda. Kuna wasichana wawili wako wa mama nani hapo chini wapitia, naye ana adabu kidogo. Sasa mnaangalia mtu mwenye nidhamu. Sichukui chukui tu.
Sawa.
Sasa unajua kufua nguo ya ndani la hasha. Sasa nina dakika 2. Unaweza ukamshtua nikampeleka kwa ajili ya interview.
Sawa. Sasa bwana Juma mzee wa migodi iko hivi. Huyu dada yangu kidogo katoka kaenda nyumbani kupata chakula. Umenielewa? Lakini muda sio mrefu anarudi hapa.
Kwa sababu mimi ni mtu wa migodi na pia siwezi kutumia dakika 2 kabla sijavuta sigara.
Ndio.
Niko nyuma hapa naiwasha.
Haina shida. Bwana, yani miguu yake kana anatembeaga tembeaga upande upande. Mama yake sijui kama nani. Sasa mdogo wangu ana simu kaacha huyu. Bora ulivyokuja. Ujue umekula tayari?
Nimekula nyumbani.
Sasa kwa nini umekula nyumbani wakati nimekwambia uje ule huku?
Nimeona uvivu kubeba nikaona tu nile huko huko.
Kubeba nini afu sikilizi unisikilize. Wewe bwana mkubwa. Sasa
Ndio huyu Vitu vya Waarabu.
Ndio huyu. Sasa mdogo wangu kuna kitu kimoja ambacho kipo. Bwana mkubwa utamsikiliza huyu.
Hamna shida.
Umenielewa? Wewe nani? Hem, kuwa na heshima kidogo. Naomba tuheshimiane. Masuala ya kumshika mkono hapana. Umenielewa? Huyu ni mtu mzima, sio kipofu kusema kwamba haoni, kwamba hawezi kuongoza njia mwenyewe. Tuheshimiane.
Ongoza njia, ongoza njia.
Ulivyoenda ndo urudi hivyo hivyo.
Sawa, ongoza njia, muda unaenda kaka.
Umenielewa? Umenielewa eh?
Vitu vyao hivyo.
Vitu vyao vitu gani?
Wana Waarabu hao.
Nini nani?
Harudi huyu nakwambia huyu. Yaani wakirudi ng'ombe 1000, mahari ndogo ya Waarabu dola 10,000.
Nani? Juma, wewe ngoja.
Harudi huyu.
Wewe. Heshima inashuka siku hizi na tambi kichwani hizi. Wewe urudi salama wewe. Mdogo wangu sasa hivi kachangamka. Natingisha maparachichi. Turubai limefunikwa lakini mzigo unaonekana. Na vijana ovyo wakiona hivi kidogo wanaleta shida.
Mdogo wangu keti karibu, nikwambie kitu cha moyoni.
Na una bahati. Yaani muda wote mimi nilikuwa nakuangalia hapa, nimetoka hadi dukani kule, nijue nakupataje, kumbe upo upo tu unazunguka zunguka. Interview imeendaje huko?
Hivyo hivyo tu kaka. Maana hapa nimechoka, ungeniacha tu nikaenda kupumzika ndani.
Sasa mdogo wangu, hiyo lazima uchoke. Yaani mtu anakuambia kwa mwezi tu anakulipa milioni 17. Kwa nini usichoke? Umenielewa? Najua ni Kiingereza Kiingereza. Hii ndio maana ya halisi kwa nini mimi nilikusomesha. Umeona faida ya kukusomesha sasa? Haya, pumzika mama. Lile duka tunafunga mwaka huu. Umeelewa? Kweli umechoka mdogo wangu. Mbona nuka ukunguti? Wewe hujapanda pikipiki? Hapa sasa nabadilisha. Huu mtaa watanikoma. Yaani kila sehemu ninapopita, ukiita Taita wa Kiaya unakula teni. Umefanya sijui vitu gani? 20 hii hapa. Huu Juma mtu na nusu. Yaani ukimuona tu kwa haraka haraka unaweza kujua ni kijana wa ovyo, lakini mtu na nusu. Na ndio vijana tunaowahitaji katika taifa hili. Asante. Sasa mdogo wangu kidogo inabidi ujikwalie kuku.
Lakini macho yake yako kwingine. Ukimwamini, machozi shingoni. Ukiona moyo wako unaharakisha.
Sasa ndugu yangu unagonga mlango, unakaa kwenye pembe kama mjusi, ndio kitu gani? Unapogonga mlango kaa katikati, mtu akitoka mnaonana face to face. Unakaa huku vipi? Mwisho uitiwe mwizi. Karibu bwana.
Bwana, mimi sio mkaji. Kama ilivyo da leo tena ni siku ya interview na wamenipa nusu saa tuweze kuwepo pale. Kwa hiyo leo ni interview ya mwisho ambayo ikitiki leo basi ndio wanakatiwa tiketi, mambo madogo madogo wanamaliza kuaga nini. Yaani leo ndio maana nimekuja kumpitia huyu bibi hapa ili tuongozane.
Okay. Na maswali kadhaa ambayo nataka nikuulize. Swali la kwanza. Hiyo ni interview ya kazi gani ambayo haikuisha siku hiyo hiyo mtu akapewa majibu?
Yaani leo ndo finish. Unajua hata kwenye rangi ya nyumba kunapigwa kwanza ile plaster, afu kuna kuja kule drainage, afu ikipita finishing ndo wanapiga ile ya mafuta. Kwa hiyo leo ndo finishing. Yeah.
Okay, sawa. Swali langu la pili. Ni interview gani au ni maswali gani ambaye aliulizwa mpaka mdogo wangu karudi hapa kachoka, karara siku nzima hadi jioni yake, na muamsha kula akashindwa hadi kula, akila au akitembea anachechemea? Ni interview gani au maswali gani?
Hawa ndugu yangu, kwani ajira na kulazimisha au unaridhika mdogo wako aende Ulaya? Basi anyway, naona sikulazimishe, labda wewe hujaridhika na hii kazi. Mambo mimi ninakufanyia kama fair, unaona kama nini? Wadada wako wengi wataenda ndugu yangu.
Nisikilize bwana.
Mimi sikulazimishi.
Ujue bwana kidogo mambo ya challenge, kuchallengeana kidogo. Haya ni maisha ndugu yangu. Usitaki kunitia njaa saa za mwisho mwishoni kabisa wakati nishaona hela. Messi. We Messi. Ni mtoka huko. Sasa bwana mkubwa. Sister, iko hivi. Huyu bwana mkubwa karudi leo anasema kwamba mnarudi kule kwenye interview. Umenielewa? Mwende kumalizia nani kitengo cha pili ili mambo mengine yaweze kuwa mazuri zaidi. Lakini kwa sababu tunatoka pamoja tunaenda dukani, naona tupitie kwenye interview kwanza huko, tutapita huko huko tunaenda dukani. Kwa hiyo bwana mkubwa twende wote.
Mweleze mdogo wako, si kakako, ni mbali kule, sichukui boda boda.
Masuala ya bodaboda nadhani mimi nipo huko. Huko mimi nishavuka kijana. Mimi napiga hii mguu tu mguu tunaenda hadi kule. Kwa hiyo usijali.
Mzee, ni mbali, ninapokuambia ni mbali, tulia, mimi niende naye nitamrudisha. Leo namrudisha mimi.
Mzee, labda nikuibie siri, umenielewa? Mimi nina Kiingereza changu toka nimalize masuala ya vyuo nini na nini sijakitumia. Kwa hiyo nina hamu ya kukutana na Wahindi hao. Kidogo tupige chokoli sijui vitu gani, tuongee mawili matatu. Mtangulia mbele.
Anyway, twende, lakini kuna sehemu nitakwambia unisubiri.
Punguza uchangamfu mzee. Takutia makofi sasa hivi, usijifanye unajua kuongea sana.
Mdogo wangu keti karibu, nikwambie kitu cha moyoni. Dunia imejaa vishawishi vingi, ukiteleza wanakucheka nyuma, watakupa maneno.
Mwarabu! Mwarabu! Kakimbia.
Mtoka kimbia, Mwarabu gani mweusi?
Au kapata mtu mwenyewe.
Nimekuuliza ni Mwarabu gani mweusi?
Ndio huyu na anataka wasichana wa kazi wa Dubai.
Wewe naomba nisikilize, nisikilize wewe.
Mwarabu! Toa mikataba.
So nisikilize, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kuna kazi ya tofauti ambayo namleta hapa dada yangu afanye, nataka uniambie leo.
Mwarabu ndio huyo mwenye dili lote. Ndio mchongo wote huko. Mimi ni kama ni mtu wa kati.
Bwana Juma.
Mwarabu, toka na mikataba.
Wewe, nisikilize. Mimi nina roho mbaya. Umenielewa?
Sikiza brother.
Hivi una akili wewe?
Brother, nakuona.
Nakuuliza una akili?
Ni kweli.
Una akili?
Mwarabu, sasa.
Haya. Niambie ni kazi gani dada yangu anakuja kuifanya hapa?
Mwarabu.
Wewe njoo. Njoo, uko unaitwa usikie.
Waza wewe usimpi.
Angalia ukae. Ni kazi gani ambayo anakuleta huyu ufanye?
Wewe sikiza, Mwarabu. Mwarabu sikiza wewe.
Wewe bwana mkubwa, nazungumza na wewe, nijibu. Ni kazi gani ambayo unamleta huyu afanye?
Wewe ni kazi gani ulikuwa? Wewe kwani ulikuwa unaenda wapi?
Nikiongea ongea, ni kazi gani ambayo unakuja kuifanya hapa?
Wewe unaulizwa na kaka. Ulikuwa unaulizwa na kakako unaenda wapi?
Unampigia nini?
Kumbe ni wewe ndio mimi au yule?
Nisikilize. Naomba unijibu, ni kazi gani ambayo unaletwa hapa kuifanya?
Mwarabu toka uongee na kaka yake mtu mwenyewe Mwarabu.
Ananitaka kwa huyu hapa. Ananitaka humu ndani.
Humu ndani kufanya nini?
Kufanya nini? Kwani ukiletwa huku ndani unashindwa kukataa?
Na wewe naongea na huyu. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Tulia.
We mbwa huku unakuja kufanya nini?
Unakuja kufanya kazi gani?
Kuna kitu nakuja kufanya huko.
Kitu Unatanua miguu tano.
Ni kitu gani?
Naomba utuambie leo. Hebu ngoja tumueleze adhabu yake.
Haya, nyumbani.
Pale wakipata wanachotaka, wanatoweka. Usinichukie, nakupenda sana.